Kamanda wa kikosi cha Nyumbu na mkurugenzi mkuu wa shirika la TATC Brigadia Jenerali Hashim Yusuf Komba amezungumza na vyombo vya habari akiwa Kibaha mkoani Pwani, ambapo amesema shirika hilo litaendelea kutekeleza miradi mama itakayoelekezwa na serikali pamoja na miradi itakayobuniwa na shirika kulingana na mipango mbalimbali ya serikali. Sambamba na hilo, shirika hilo linategemea kujizatiti zaidi na kupanua wigo wa maendeleo ili kukidhi mahitaji mapya kwenye sekta za viwanda, ulinzi na usalama, madini, gesi asilia ya kilimo na miundombinu ya kijamii. Mimi ni Bakari Chijumba kutoka hapa Kibaha mkoani Pwani, mwenzangu ni Mudi TZA.
Tumeweza kufanya usanifu wa gari la nyumbu. Katika usanifu wa gari la nyumbu hapa tuna magari ya aina tatu aina ya nyumbu. Tuna gari linaitwa gari la kubeba askari, troop carrier. Alafu pia tuna gari la kusombea maji linaitwa boza. Alafu pia tuna gari la kubeba mchanga, hiyo inaitwa nyumbu tipa. Kwa hiyo vile vitipa kama mnavyoviona huko mtaani, hizo design tatu zote za magari haya ya nyumbu tunazo. Na magari haya yana uwezo wa kuoperate kwenye hali yoyote ile ya barabara kwa sababu ni four wheel drive. Kwa hiyo hayatakuwa na changamoto kwamba bwana huku njia huku ina mchanga sana, ili gari la nyumbu linapita. Lakini kwa sasa tunaendelea na kuboresha, tupo kwenye usanifu, tunaendelea kuboresha ili sasa tuweze kuzalisha gari ambalo litakuwa ni bora zaidi na la bei nafuu. Lakini pia kama mlivyoona miundombinu yetu huko kidogo tunaendelea kujipanga tuweze kufanya sasa uzalishaji wa kibiashara. Kwenye jukumu hili pia tuna magari ya deraya. Tumeweza kusanifu na kuzalisha magari ya deraya. Haya magari ya deraya yako ya aina mbili. Kuna ARV, kirefu chake ni Armored Reconnaissance Vehicle, ni hili ni gari la deraya la kimapigano. Alafu pia kuna APC, Armored Personnel Carrier. Hili hapa ni gari la deraya kumbeba askari na kumlinda asiumizwe. Sababu kama mmeona huko mlipopita huko workshop, ukiangalia lile bati lake ni nene hivi. Sababu ya kuweka bati nene ni kumsaidia askari kama adui atatokea kupiga kwa silaha hizi za kawaida isipokuwa mabomu makubwa, basi hataweza kudhurika, ataweza kufanya operesheni zake vizuri. Na lengo la kuandaa magari haya kwanza kuisaidia kwanza kuleta teknolojia nyumbani, lakini pili ni kuipunguzia gharama serikali ya ununuzi, kwa sababu teknolojia hii ya uundaji wa haya magari ya kivita inabadilika mara kwa mara, na kila mabadiliko yanapofanyika yanaigharimu serikali gharama. Na ndio maana tukaja na hili wazo la kusanifu na kutengeneza haya magari ya deraya, kuipunguzia serikali gharama na pia kuleta teknolojia nyumbani. Nne, katika kutekeleza jukumu hili hapa tunao mradi wa kutengeneza magari ya zimamoto. Mradi huu wa kutengeneza magari ya zimamoto ulianza tangu mwaka 1986 ambapo shirika hili liliweza kutengeneza magari ya zimamoto ya kuzima moto kwenye viwanja vya ndege pamoja na manispaa. Kwa kipindi hicho yalitengenezwa magari matatu ambayo ilipelekwa uwanja wa ndege wa Dar es Salaam na Mwanza pamoja na Kigoma. Na sasa tunaendelea na huu mradi wa zimamoto. Tunayo makubaliano kati ya shirika letu la TATC pamoja na wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ambapo tuna mkataba wa kukarabati magari ya kuzimia moto mabovu na pia kuunda magari mapya. Mpaka sasa tumeweza kukamilisha kukarabati magari 11 mabovu ya Jeshi la Zimamoto na tumeweza kuyakabidhi kwa wahusika na sasa hivi wanayatumia. Ila pia tuna mkataba wa kuunda magari mapya matatu ya zimamoto tunaendelea nayo. Nadhani kama mmepita huko workshop upande huu mmeweza kuziona zile rolling chassis tatu za magari ya zimamoto. Kwa hiyo tunaendelea na utaratibu sasa wa kuunga vile ule mfumo wa zimamoto. Tukikamilisha kuunga mfumo wa zimamoto, basi tutafanya makabidhiano na wenzetu wa zimamoto ili waendelee kuyatumia. Kwa nini wanakuja kwetu? Inakuwa ni gharama nafuu sana ukilinganisha na kama yataundiwa nje ya nchi halafu yakaletwa hapa. Gharama yake ni kubwa kuliko tukiyatengeneza sisi tukayakabidhi. Kwa hiyo lengo letu ni lile, kwanza kujiwekea uwezo wa ndani wa kutengeneza haya magari, lakini pili ni ku save cost. Gharama inakuwa ni ndogo zaidi ikifanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo miradi hii yote inaendelea vizuri Na wenzetu wanatupa ushirikiano mkubwa sana wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Nikija kwenye jukumu la tatu ambalo ni kutoa ushauri wa kitaalamu katika viwanda nchini katika nyanja za uhandisi, mitambo na usanifu. Ni kweli sisi mara nyingi taasisi mbalimbali huwa zinatuconsult shughuli mbalimbali za kiuhandisi. Tumeshatoa ushauri kwa BOT, Bank of Tanzania. Walikuwa wanahitaji kununua mashine ya kuhesabia fedha, lakini wakahitaji consultation ya wahandisi wetu ili ile procurement process iweze kukamilika. Kwa hiyo tulitimiza ile jukumu na wakaweza kufanikisha ununuzi wa hiyo mashine, inaendelea kufanya kazi kule. Lakini pia wenzetu wa TAZARA, kama mmefika sehemu moja kule kwenye kuyeyusha vyuma, ile eneo linaitwa foundry au kiwanda cha kukaribu chuma. Sasa kwenye kile kiwanda sisi teknolojia yetu tumeanza siku nyingi. Kwa hiyo wenzetu wa TAZARA wakawa wanataka ununuzi wa mashine zile ambazo sisi tunatumia, zile furnaces za kuyeyushia chuma. Lakini wakaona wasifanye kienyeji, ni bora waje kupata consultation kwetu. Tuliwapa ushirikiano huo, tukawasaidia wakaweza kupata mitambo mizuri tu. Na pia sasa hivi tunao mradi mwingine, wenzetu TARI hawa ni Tanzania Agricultural Research Institute. Hawa wana mradi ambao wa kutengeneza mashine zinazoweza kuchakata miwa kwa wakulima wadogo wadogo. Nadhani mnafahamu kilio cha shida ya sukari huwa kinalipuka lipuka wakati fulani. Lakini tatizo kubwa ambalo limebainika kwenye kilimo cha miwa ni kwamba wapo wakulima wakubwa wenye viwanda na wapo wadogo wanalima miwa lakini hawana viwanda. Kuna wakati ambapo ni wakati wa kuvuna unafika, anatakiwa kwenda kuvuna miwa yake ende ikachakatwe, anakuta bado yule mkulima mkubwa mwenye kiwanda chake hajamaliza kuchakata miwa yake. Kwa hiyo atakaa na miwa mpaka itamharibikia pale. Ndipo serikali ikatoa maelekezo kwa wenzetu wa TARI wafanye utafiti, wakaja na ule utafiti ikabainika kwamba kumbe kuna hitajio la kutengeneza mtambo ambao utawasaidia wakulima wadogo kuchakata ile miwa. Lakini itawasaidia kuchakata miwa yao itaharibika, lakini tutaziba lile gap la upungufu wa nini wa sukari hapa nchini. Tunazalisha brake blocks za wenzetu watu wa TRC. Hizi train hizi kuna kama vitofali fulani mmeviona pale, zile zinaitwa brake blocks, zinatumika na wenzetu wa TRC. Na wazalishaji wakuu wa zile brake blocks hapa Tanzania ni sisi shirika la Nyumbu hapa pamoja na shirika la Mzinga. Zaidi hapo nadhani watakuwa watachukua nje ya nchi. Lakini bado tuna mahusiano nao mazuri, kwa sisi ndio wazalishaji na suppliers wakubwa. Kwa katika kitengo hiki hapa tunafanya pia usanifu na utengenezaji wa injini kwa matumizi mbalimbali. Inaweza kuwa kwa matumizi ya gari au inaweza kuendesha mtambo mwingine wowote ule. Shughuli hii inaendelea na kwa kiasi fulani imeweza kupata mafanikio makubwa sana. Lakini pia katika kitengo hiki hiki kuna uzalishaji wa vipuli kwa ajili ya sekta ya madini. Nikisemea sekta ya madini ni kuanzia kwa wale ambao wanatumia uchimbaji wa madini kama dhahabu, hata hizi kokoto hizi, yote haya ni madini. Lakini pia kuna uzalishaji wa vipuli kwenye kitengo hicho hicho, uzalishaji wa vipuli kwa ajili ya matumizi ya sekta ya magari. Hapa kuna vipuli mbalimbali ambavyo tumeweza kuzalisha. Tumeweza kuzalisha, kuna hizi brake drums, kuna hubs, kuna axles. Jukumu la sita ni kufanya uhakiki wa ubora wa mitambo na zana za kijeshi zinazonunuliwa na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Jukumu hili tangu shirika limepewa jukumu hili kimsingi halijawahi kufanyika kwa sababu kwa muda mrefu kumekuwa na upungufu wa vitendea kazi pamoja na rasilimali watu wenye maarifa hayo. Lakini kwa sasa hivi tumeweza kupata ufumbuzi wake, kwani kadri serikali inavyotuwezesha fedha tumeweza kununua mitambo kwa ajili ya ukaguzi na ubora wa mitambo, lakini pia tumeweza kuwaomba makao makuu ya jeshi kupata wataalamu wenye viwango vizuri wa kuweza kufanya hii shughuli ya ukaguzi. Lakini pia sisi hapa kama nilivyoeleza awali kwamba wapo watumishi wa umma ambao ni raia na wapo wanajeshi. Kwa hiyo tukihitaji wanajeshi tunaomba kutoka makao makuu ya jeshi, na wenzetu wa raia ambao tunafanya nao kazi tunaomba kutoka utumishi. Kwa hiyo tumeshapeleka barua ya kuomba vibali kutoka utumishi tuweze kupata watu wenye fani hiyo.
Lakini pia tunatoa huduma ya kutengeneza vitu kama mageti, ikianzia na mageti ya pale Gogoni Dar es Salaam mpaka mageti ya pale Ikulu. Ukifika pale Chamwino, yale mageti yote unayoona pale yametengenezwa na shirika la Nyumbu. Lakini pia tumeweza kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Kuna kiwanda cha air filter za magari na pia kuna kiwanda cha kutengeneza misumari pamoja na embroidery. Kuna baadhi ya mitambo ambayo tumeweza kuisanifu pamoja na kuitengeneza. Nikianza na mradi wa mtambo wa kufyatulia tofali, nadhani mlipopita huko workshop mmeuona. Shirika lilifanya usanifu na kutengeneza mashine hii inaitwa Powered Interlocking Brick Making Machine. Mtambo huu unafyatua tofali kwa kuchanganya udongo wa simenti pamoja na udongo wa mfinyanzi. Lengo ni kuweza kupata matofali ya bei nafuu ili kumsaidia yule mwananchi wa kawaida wa bei nafuu. Ya pili katika kutekeleza hilo jukumu la kwanza ni mradi wa kusindika nyuzi ndefu za mkonge. Huu mradi umefanyika kwa ushirikiano kati ya shirika letu pamoja na bodi ya mkonge inaitwa TSB. Kuna shida kwenye kilimo cha mkonge, wanatumia mashine ambazo mara nyingi zinasimikwa na wenzetu wenye mitaji mikubwa, zinaitwa corona. Sasa zile zinasimikwa kwa watu wenye mashamba makubwa. Sasa wapo wakulima wadogo ambao hana uwezo wa kusimika hiyo corona kwa ajili ya kuchakata mkonge wake. Mradi mwingine ni mradi wa kusindika nyuzi fupi za mkonge. Mradi huu ulifanyika kwa ufadhili wa shirika la kimataifa linaitwa United Nations Industrial Development Organization, UNIDO. Lakini pia kuna mradi wa kuzalisha gesi kwa ajili ya umeme. Ndugu wanahabari, shirika kwa kushirikiana na kampuni ya ABM Equipment ya Ujerumani pamoja na kampuni moja inaitwa Qingdao ya Uchina, vilifanikiwa kutengeneza mtambo wa kutengeneza gesi ambayo inatumika sasa kwa umeme. Mradi huu pia nao ulikuwa ni sehemu ya kampuni ile ya katani, kwa sababu unapochakata zile katani unatoa yale mabaki. Sasa yale mabaki yale ndio tukatengeneza mtambo mwingine sasa unaiozesha yale mabaki, unatengeneza gesi ambayo ile gesi sasa inatumika kuzalisha umeme. Kwa hiyo mtambo huu pia umeenda kusimikwa pale pale Hale Tanga kwenye Katani Limited. Mradi hii yote miwili ilifunguliwa na Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ilikuwa ni mwaka 2008. Mradi mwingine katika kutekeleza jukumu hilo la kwanza ilikuwa ni mradi wa mtambo wa kutengeneza mkaa kutoka kwenye taka za majumbani. Nadhani mlipopita huko workshop mmeziona. Kuna uzalishaji mkubwa sana wa taka za majumbani na zinafika mahali zinakuwa kero. Sasa huu ndio ufumbuzi ambao tunauleta kwamba mashine hii sasa itaweza kuzichakata zile taka na kuwa mkaa mbadala ambao sasa utasaidia badala ya kwenda kukata miti tupate mkaa, sasa tunaweza kutengeneza taka zikawa mkaa. Lakini pia kuna uzalishaji wa mitambo, viambato na vipuli kwa ajili ya sekta ya kilimo. Ndugu waandishi wa habari, shirika limeshiriki kikamilifu katika kuongeza tija za uzalishaji katika sekta ya kilimo sambamba na kuongeza thamani ya mazao yanayozalishwa. Katika sekta hii, shirika linazalisha bidhaa mbalimbali, ni kama mashine ya kubangua na kuoka korosho, na pamoja kuna mashine nyingine za kukamua juisi ya ndizi, na pia tunatengeneza matrela kwa ajili ya kusaidia kubeba mizigo ya mashambani. Sisi kama ni taasisi ya kiuhandisi, kwa mwaka tunapokea idadi ya watu 240 kutoka kwenye vyuo vyetu hivi vyote, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine vyote ambavyo vinatoa mafunzo ya kiuhandisi. Hawa tunawafundisha ni wale wenye degree wanaosomea degree na wale wanaosomea hizi elimu za VETA, hizi certificates, diploma zote za VETA mpaka degrees. Wote wanakuja kupata mafunzo hapa. Kwa mwaka tunarejista idadi ya wanafunzi 240 ambao wanapata hapa, wanapitia hapa kupata mafunzo hayo kwa vitendo. Hata hivyo, shirika limeunga mkono sera ya awamu ya 6 ya Tanzania ya viwanda kwa kuanzisha viwanda mbalimbali. Moja ya changamoto ambazo tunakabiliwa sisi katika shirika letu ni uchakavu na upungufu wa miundombinu ya kiteknolojia. Kama mlivyopita kwenye eneo la karakana huko, zile mashine zilizopo pale na yale majengo tu yanavyoonekana ni ya siku nyingi. Tangu mwaka 1977 Yameanzishwa, yameanza kujengwa mpaka sasa ndo haya haya tunayatumia. Na hata zile mashine zilizosimikwa ni za miaka mingi sana. Kwa hiyo kwa ujumla tuna miundombinu ya zamani kidogo. Lakini nashukuru tumekuwa watu watunzaji wazuri. Wenyewe mmepita mmeona mashine pamoja na kwamba ni za zamani bado zinafanya kazi. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwamba tumekuwa makini sana kwenye utunzaji wa mashine. Pamoja na uzamani wake, lakini mashine hizo zinafanya kazi vizuri tu. Lakini eneo jingine ambalo ni changamoto kwetu ni swala lazima la fedha za maendeleo. Lakini eneo jingine ambalo ni tatizo ni swala zima la kuajiri na kuendeleza wafanyakazi. Kumekuwa na tatizo kidogo, nafasi za kupata watu kujaza nafasi tulizonazo imekuwa ni shida. Kimsingi ninapenda tena kutumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa usikivu wake kwa shirika letu. Kwa mwaka huu wa fedha, fedha zote zilizoidhinishwa na Bunge ambazo ilikuwa ni bilioni 9, fedha za maendeleo bilioni 9, zote zimetolewa. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha, na ndio maana kama mmepita huko kwenye karakana mmeweza kuona mitambo mbalimbali. Kwa hiyo tumeweza kufanya manunuzi na kuweza kujenga miundombinu mbalimbali kwa sababu fedha ambazo ziliidhinishwa na Bunge kwa mwaka huu wa fedha 2021/22 zimeweza kutolewa bilioni 9. Kwa hiyo wanatoa. Lakini hitajio bado ni kubwa, na ndio maana tukaja na lile andiko lile. Lile andiko hitajio lake ni kubwa zaidi ya hiyo bilioni 9 hiyo. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya mawasiliano na serikali kuona namna ambavyo wanaweza kutupatia fedha zaidi ili tuweze kukamilisha mradi huu wa kuliimarisha shirika kwa kipindi hiki cha miaka 10 kuanzia 2021 mpaka na 31. Kwa kweli hitajio halisi ni kubwa kidogo. Tumeweza kupata hiyo bilioni 9 kama fedha ya maendeleo, lakini ukija kwenye uhalisia unakuta tunahitaji karibu zaidi ya bilioni 25. Hiyo ndio hali halisi kwamba unahitaji bilioni 25, lakini kwa kuwa shida ni nyingi, sio kwa taasisi yetu tu, taasisi mbalimbali. Ni lazima tufike mahali na sisi tuelewe kwamba serikali moja wenye kuhitaji ni wengi. Kwa hiyo kile kidogo utakachopata ni lazima ukitumie vizuri ili tuweze kufika wote. Lakini nina imani kubwa sana kwamba kulingana na namna ambavyo serikali inatuangalia, huu mradi wetu wa kuliimarisha shirika utakuwa ndio ufumbuzi wa haya matatizo haya. Lakini pia na ule mradi wa TANESCO ambao sisi tumeuanzisha kwa kusaidiwa na serikali, utakuwa ni ufumbuzi, kwa sababu ni mradi ambao tunatarajia ndani ya mwaka mmoja tutakuwa tunazalisha vifaa vyenye thamani sio chini ya bilioni 10.5 fedha ya Kitanzania, na katika hiyo tunaweza tukagenerate faida pale. Kwa hiyo utegemezi tulionao sasa hivi wa serikali kwa asilimia zaidi ya 97 kutoka ruzuku ya serikali utaisha.